Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kwa majina naitwa Christina Mkinga kutoka Maheve.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya Homina, kwamba ulisumbuliwa na ndoa zaidi ya miaka 6.
Ndio.
Pia ulisumbuliwa na roho ya magonjwa kama tumbo pamoja na bawasiri.
Ndio.
Tumbo ni miaka 9, bawasiri miaka 3.
Ndio.
Mahangaiko ni kwa waganga wa kienyeji wawili na hospitali mbalimbali.
Ndio.
Hebu tuambie hayo mahangaiko ilikuwaje?
Nikianza upande wa magonjwa. Upande wa magonjwa nimesumbuliwa na bawasiri kwa miaka 3. Hiyo nimehangaikia kwa waganga wa kienyeji wawili, lakini hakukuwa na matokeo yoyote.
Hakukuwa na matokeo yoyote.
Ndio.
Ehe, hilo tumbo.
Tumbo nimehangaikia hospitali tatu. Hospitali ya kwanza waliniambia inaonekana kuna uvimbe kwenye mfuko wa mayai. Hospitali ya pili wakaniambia mirija ya uzazi ina shida. Hospitali ya tatu wakasema inabidi kusafisha kizazi, lakini haikuleta matokeo yoyote.
Kwa kwenye hizo hospitali haikuleta matokeo yoyote.
Ndio.
Zaidi ya hiyo miaka mingapi?
9.
9.
Ndio.
Yalikuwa ndio mahangaiko yako hayo.
Ndio.
Ehe, kwenye ndoa?
Kwenye ndoa imenisumbua kwa miaka 6.
Miaka 6.
Ndio. Ilikuwa ni mateso.
Shida.
Mume wangu alikuwa ni mlevi, alafu alikuwa ni mvuta sigara, yani akitoka kunywa. Kiukweli yani ndoa ilikuwa changamoto.
Nyumbani.
Wakati mwingine natamani angalau hata asafiri hata mwezi hivi.
Ila siwepo.
Ndio, angalau unaona kama kidogo naweza nikapumzika.
Kwa hiyo wewe changamoto ilikuwa ni ulevi na kule kuvuta sigara.
Ndio, alikuwa akinywa ni mkali, alikuwa na hasira, alikuwa ni mgomvi. Kelele kila siku zilikuwa ziishi ndani ya nyumba.
Kwa nyumbani amani haikuwepo.
Haikuwepo, makelele ilikuwa ni kila siku ya nyumba, yaani kila siku makelele nyumbani lazima yawepo.
Miaka 6 yote.
Ndio.
Ulihangaika wapi na wapi hivi?
Hilo sikuhangaikia sehemu yoyote.
Uliendelea kuvumilia tu.
Zaidi ya Ndio.
Kwa hakuna makanisa yote ambayo umekwenda.
Kanisani nilikuwa nasali, lakini nichukue kama hali ya kawaida, maana niona hakuna ufumbuzi wowote.
Yaani ukajua wote waumini wenzio na wao wanafanyiwa hivyo.
Nilitokea tu kulizika, maana mume mwenyewe alikuwa hataki hata kuokoka, nikajua basi haina namna.
Okay, lakini ulifika mwaka gani hapa Homina?
Homina nilifika mwaka jana mwezi wa pili.
Mwaka jana mwezi wa pili.
Ndio.
Ikawaje kwenye ndoa?
Kwenye ndoa niliendelea kuabudu mahali hapa. Na shukuru Mungu pia hata mume wangu alikuwa anasumbuliwa pia na vichomi. Swala la vichomi hili toka miaka 6 niliyoishi naye, hili swala alikuwa nalo. Yeye angalau kila mwezi lazima vichomi vimsumbue.
Lakini baada ya maombi ya mahala hapa,
Baada ya maombi ya mahala hapa, yeye amefunguliwa tena, alikuja kufunguliwa Homina hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa bila kuwekewa mkono hata na mtu.
Haleluya. Ona ulevi akaacha.
Na ulevi aliacha tena. Wakati ameenda sasa kusumbulia vichomi, akawa ameenda kwa waganga. Mimi nikamwambia kwa waganga usiende, uende hospitali, uende kanisani kuombea, wakakataa. Nikasema huko mimi sikusindikizi, nenda mwenyewe. Akaenda. Fika kule mganga yule akasema siku kuna vitu amemtoa. Lakini siku ya pili yake bado akawa anaendelea kulalamika hivyo hivyo kwamba vichomi vile bado vinamsumbua. Nikasema twende kuombewa, akawa hataki. Ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, maana mganga kule alimtangazia kwamba wewe hivi haipiti hata wiki unakata moto.
We.
Walimwambia kwamba anakata moto, akawa ni mtu mwenye huzuni. Nikasema twende.
Kwa akafika mahala.
Ndio, akafika mahala.
Kwa changamoto zote za mume wako zikawa zimekwisha.
Ndio, alipofika mahala hapa kuwekewa mkono akasema yeye hawekewi mkono na mtume, lakini anaiamini madhabahu hii kwamba kikanyaga tu vyote vitatoka.
Haleluya.
Na ni kweli alifunguliwa bila kuwekewa mkono, alisema aliona vitu vya ajabu vinatoka kwenye mwili wake.
Kwa changamoto yake yote ikaisha.
Ndio, na akaokoka na anaabudu hapa.
Yuko hapa hata leo.
Leo hajafika lakini anaabudu hapa hapa.
We.
Ndio.
Hello. Sasa leo kwani haja?
Alikuwa na changamoto fulani, alikuwa na dharura fulani, leo hajafanikiwa kuja.
Mimi namjua ni wewe.
Rafiki yangu sana, lakini mimi alichoniambia Kwamba walikuwa wanakuja kuandikisha ushuhuda. Kuna siku wametoka huko, wakafika njiani wakaingia, akasema halo tusiende huko, wakaingia sokoni kununua vitambaa vya kushonea. Wakaja na siku nyingine wakaishia njiani. Kwa hiyo amesema yeye anapotamka kusema tukaandikishe ushuhuda, naona roho kama inang'oka. Kwa hiyo akasema anataka aandikishe aje ashuhudie mama, yeye anaogopa, naona roho inang'oka.
Sasa mama mbona anamfichia? Eti mama, mbona unaficha?
Ameshikwa, yani ukiangalia hata kuokoka kwake ni madhabahu ya Homina pekee yake iliweza, maana kuna wachungaji wengi walitaka hata kumuonga hela lakini alikataa.
Aongwe.
Ndio walikuwa wanamwambia aende akaabudu hata hela wampe, lakini alikuwa anakataa. Lakini madhabahu alisogea yeye mwenyewe kwa miguu yake na akaokoka na akafunguliwa. Mpaka sasa anasema hahitaji ulevi, hahitaji pombe.
Haleluya.
Amina.
Lakini kwenye ibada huwa anakuja.
Ndio, kila Jumapili anakuwepo.
Rafiki yako kabisa jamaa.
Yaani huwa ukiwaona wanapotoa sadaka huwa anavaa sare kama hivi.
We.
Sweta hilo hilo linafanana na hili.
Sijamjua huyo. Jumapili si inakuja bwana.
Amina.
Yaani mambo kama la mngekuwa wote. Bwana vitu bwana.
Yaani saizi amani ndani ya nyumba ipo, afu kila mmoja kwanza namshangaa ni yule yule Simoni wa zamani. Hata Maembe yenyewe inamshangaa pia.
Haleluya. Maembe nzima inashangaa.
Inamuelewa vizuri kwanza saizi haiamini kwamba ni yeye. Yaani kila wakimtazama hawaamini kwamba ni yeye. Kila mmoja lazima Mungu aamini kweli ametenda.
Haleluya.
Amina.
Ndio huyo mume alisumbuliwa na roho ya ulevi, uvutaji wa sigara, vichomi pamoja na uchumi.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tuambie, uchumi ukoje kwenye familia yenu sasa?
Uchumi, nashukuru Mungu toka alipofunguliwa uchumi sasa unaendelea vizuri. Maana mambo katikati hapa yaliyumba, hata yeye mwenyewe ndipo alipoamini kwamba Mungu wa madhabahu ya Homina anatenda.
Haleluya.
Maana nilimwambia wewe nyota yako inakaa imeshikwa, maana alikuwa anafanya biashara haziendi. Ndio, alipokanyaga mahali hapa amepona.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Amina, amina. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Mungu wa madhabahu ya Homina anatenda. Kwanza namshukuru pia hata kiwanja ameniwezesha nimepata. Sikutegemea.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa kiwanja mmepata, mtegemea kujenga.
Ndio. Ndio.
Mtoto
Mtoto bado, lakini najua Mungu atatenda.
huyu si ndio nimewahi kuambiwa kwamba anatafuta mtoto.
Ndiyo.
Amina. Najua Mungu atatenda kwa sababu aliyonifanyia ni makubwa, sikuwahi kutegemea kama yanaweza kufanya.
Sasa haleluya. Huo uvimbe ambao wamekuongelea hospitali, kwani upo kwenye tumbo lako?
Hapana, sasa nimepona kabisa.
Haleluya. Kwa tutegemee kachari.
Amina.
Kanakuja.
Amina.
Angekuwepo na jamaa hapa mimi ningetamka neno. Sasa peke yako sasa. Jamaa, kwa hiyo tunafanyaje?
Amen. Ukitamka tu na inakuwa.
Hapana.
Na imani.
Mtume hatoi watoto wewe.
Ndio, naamini kwamba vitakuwa.
Mtume anaombea ili watoto wakaje.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Umenielewa? Ageuka.